Assalamu alaikum. Idi Mubarak. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote na ndugu zangu Waislamu, napenda nianze kwa kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na kutuwezesha kushiriki. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kumshukuru mashehe pamoja na Waislamu kote nchini kwa ushiriki wenu mzuri kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Kutokana na maombi yenu pamoja na sala za Watanzania wa imani zote, tuliweza kumaliza uchaguzi mkuu wa mwaka jana salama, na hivyo namshukuru sana kwa sala zenu zilizowezesha nchi yetu kumaliza uchaguzi salama. Aidha, nawashukuru kwa kunipigia kura kwa wingi kuwa rais wenu wa awamu ya 5. Asanteni sana. Nimefurahi sana Mheshimiwa Mufti kwa kitendo ulichokionyesha leo hapa kwa kuwakaribisha ndugu Waislamu wa madhehebu mengine mbalimbali kuja kushiriki pamoja. BAKWATA ya leo ni tofauti na BAKWATA niliyokuwa naisikia siku za nyuma. Katika mitume wote walihubiri umoja, walihubiri mmoja katika maisha yao yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na viongozi wote wa BAKWATA, napenda niseme kwa dhati sana kutoka moyoni, nimeguswa sana na mwelekeo huu. Na mimi napenda kukuahidi chini ya uongozi wa serikali yangu nitahakikisha tunawaunga mkono kwa nguvu zangu zote. Ndugu zangu Waislamu, mtakumbuka wakati wa kampeni niliahidi kuwa endapo ningechaguliwa kuwa rais wa Tanzania, ningefanya kazi kwa manufaa ya Watanzania wote bila kujali tofauti zao za dini, kabila, itikadi au rangi. Nilirudia ahadi hiyo wakati nikizindua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, mara kadhaa kwenye mikutano yangu na wananchi nimerudia kauli hiyo. Napenda kurudia tena ahadi hiyo leo, Mheshimiwa Mufti. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Sitambagua mtu kwa misingi ya dini, kabila, rangi yake au itikadi ya chama chake. Na kwa hili ninamwomba Mungu anisaidie sana. Nitafanya kazi kwa faida na manufaa ya Watanzania wote. Hiyo ni ahadi yangu kwenu, ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe na ndugu Waislamu, tupo hapa kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitr. Siku hii ni muhimu sana, sio tu hapa nchini bali duniani kwa ujumla. Ni siku ambayo Waislamu duniani kote wanasherehekea kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingawa mimi si mwanazuoni, Lakini nafahamu kuwa funga ya Ramadhani ni moja ya nguzo tano za Uislamu. Katika kipindi cha mfungo, Waislamu hujinyima mambo mbalimbali, ikiwemo kuacha kula na kunywa mchana kutwa. Vile vile, ndugu zangu Waislamu, huwa mnafanya ibada na kujitahidi kutenda mambo mema na kujizuia na vitendo viovu. Aidha, katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu hufanya tafakari ya kiroho na kumrudia Mwenyezi Mungu Muumba na kuomba msamaha kwa mapungufu mbalimbali ya kiimani. Kwa ujumla, kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho Waislamu hujinyima na kujitoa kutenda matendo mema ya kumpendeza Mungu. Kwa kuzingatia maudhui hayo, mtakubaliana nami kuwa kushiriki katika ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio swala rahisi, ni jambo gumu. Yoyote aliyeshiriki katika ibada hii anastahili pongezi kubwa. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, napenda kuwapongeza Waislamu wote walioshiriki na kumaliza salama ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nina imani kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amezikubali funga zetu, funga zenu, kwa sababu mimi sikufunga, mzee wangu nataka niseme. Na katika mahubiri yaliyokuwa yanatolewa hapo na mzee wangu kwamba sikushiriki katika kuchoma dhambi zangu, siku nyingine na mimi nitajitahidi nifunge angalau hata nikishindwa kumaliza siku 30, angalau siku chache nipunguze kuzichoma dhambi zangu. Ndugu zangu, nina imani kubwa kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amezikubali funga zenu na kusamehe madhambi. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa uhai ili tuweze kushiriki tena mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao. Amin. Lakini wakati nikiwapongeza kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu, napenda pia kuungana na mashehe walionitangulia kuzungumza kuwasihi ndugu zangu Waislamu kwamba uchamungu ulioonyesha katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani muendeleze. Usiishie jana baada ya kuandama kwa mwezi. Endeleeni kutenda matendo mema yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Jiepusheni kutenda matendo mabaya yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Endeleeni kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, naamini baraka na neema za Mwenyezi Mungu tulizozipata kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani zitaendelea kudumu nasi daima. Zaidi ya hapo ni kwamba endapo mtaendeleza matendo mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Watanzania wa imani nyingine nao wakitenda matendo yaliyo mema, tutaweza kwa pamoja kupunguza, kama si kuondoa kabisa, baadhi ya changamoto zinazoikabili nchi yetu hivi sasa, ikiwemo wizi, ubinafsi, rushwa, ufisadi, ujambazi na kadhalika. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, sikukuu kama hizi licha ya kutuwezesha kufurahi na kusherehekea, zinatupa pia fursa ya kujikumbusha mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali na ustawi wa taifa letu. Sisi Watanzania tunayo mambo mengi ambayo kwa kutumia sherehe kama hizi tunaweza kutafakari na kujikumbusha. Moja ya mambo hayo ni swala la amani katika nchi yetu.
Nina imani kubwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo ndugu zetu Waislamu mlishiriki kikamilifu katika kufunga na kumwomba Mola wetu, mkiliombea taifa hili liepukwe na mambo ya ovyo, mkisisitiza amani ya Watanzania wote. Na leo umeionyesha amani kwa vitendo kwa kualika ndugu Waislamu wote na wa madhehebu mbalimbali. Nina imani kubwa, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, tutafika. Lakini nimekuwa nikifarijika pia na ile amani mlioionyesha na umoja ambao mmekuwa mkiuonyesha na madhehebu mengine yakiwepo ya Kikristo. Huu ndio uwe mwelekeo wa kuitunza amani yetu ya Tanzania. Sisi ndugu zangu ni Watanzania, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tukiharibu amani yetu hatutafika. Wakina mzee Mkali hapa, pamoja na kwamba wanaitwa wakali, lakini waliitunza amani mpaka wamefikia umri huu. Kwa hiyo tuitunze amani yetu kwa faida ya Watanzania wote. Mimi napenda kuahidi ndugu zangu Watanzania wote kuwa serikali inayoiongoza itahakikisha swala la amani inalisimamia kwa nguvu zote. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe na ndugu Waislamu, jukumu la dini haliishii tu kwenye kuwasaidia waumini kiroho, bali kushirikiana na serikali katika kujenga mshikamano na kuwaletea wananchi maendeleo. Nafurahi hapa nchini taasisi za dini zimekuwa zikitekeleza majukumu haya yote vizuri. Hivi punde tumetoka kusikia risala kutoka kwa Katibu Mkuu wa BAKWATA Sheikh Selman Saidi Lolila. Ni risala iliyosheheni mambo mengi. Imeeleza mipango mingi, mikakati mingi na mambo mengi mazuri yanayotarajiwa kufanywa na BAKWATA na wa ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini pia baadhi ya mipango hiyo ni pamoja na azma ya Mufti Sheikh Zuberi kutaka kuwaunganisha Waislamu nchini. Hili ni jambo jema sana kama nilivyosema, ambalo naamini kila mwenye nia njema na Uislamu hana budi kuunga mkono. Mufti hapa alikuwa ananinong'oneza kwamba kiongozi mkuu wa Bohra anatarajiwa kuja Tanzania, na mimi nimesema nitakutana naye. Hii inaonyesha upendo ulionao. Na mimi nakwambia Mufti, Mungu atakujalia kwa yote. Na nilianza kukuona wewe ni tofauti sana, na hili nataka niliseme kwa dhati kwa sababu sitaki kulificha. Ilikuwa siku moja tunashiriki mazishi kule Msoga kwa marehemu dada yake na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4. Nilishangaa, na kweli nilishangaa kumuona Mufti mkuu wa Tanzania ameingia kaburini na kushiriki kumhifadhi yule marehemu. Mara nyingi sisi viongozi huwa ni watazamaji tu, wanashiriki wengine. We ulishiriki mwenyewe. Mungu atakujalia Mufti, na Mungu atakusimamia katika maisha yako. Nina uhakika ulionyesha mfano wa pekee, si kwa Waislamu tu, hata kwa madhehebu mengine, Kwa jinsi unavyojua kujishusha kwa ajili ya kuwatumikia wanyonge. Na nina uhakika watani zako nao walishangaa. Ndugu zangu Waislamu, katika risala pia ya BAKWATA wamejipanga na kujikita katika shughuli mbalimbali za kijamii, hususan kwenye sekta ya elimu. Hili ni jambo zuri sana, na ningependa kutumia fursa hii kukupongeza Sheikh Mkuu na Mufti Sheikh Zubeir pamoja na uongozi wa BAKWATA kwa mipango na mikakati hii mizuri. Nafahamu hii itakuwa si mara ya kwanza kwa BAKWATA kujishughulisha kwenye shughuli za kijamii. Mnayo miradi ya kijamii mnayoisimamia ikiwemo kwenye sekta ya afya, elimu, maji na kadhalika. Watanzania wengi wamenufaika na huduma za kijamii zinazotolewa na taasisi na mashirika ya dini na madhehebu mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu na tutawaomba mzidi kuendelea kuwahudumia Watanzania, hasa Watanzania wenye maisha ya chini. Kwa upande wetu sisi serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwenu na ikibidi tutatoa misaada ili malengo yenu yaweze kutimia. Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, katika kushughulikia masuala ya watu mnaoongoza, ninakumbuka wakati nilipokuwa waziri wa ardhi kabla hujawa mufti, pamoja na viongozi wa BAKWATA na viongozi wengine, mlifika ofisini kwangu Ninafahamu kuwa wenye mali kuwatumia viongozi wa BAKWATA au wa dini mbalimbali katika kuwahubiri potea kabisa. Ndugu zangu Waislamu wote na wa madhehebu mengine, kwa sababu wahusika ambao huwa wanaingia kwenye mikataba haya ni miongoni mwetu, na saa nyingine tunaingia mikataba ya kitapeli ili hizi mali zisije zikawa chanzo cha migogoro na kuvunjika kwa amani katika nchi yetu. Tunapenda wawekezaji, lakini wawekezaji nao kwenye mali za madhehebu halafu wanachoahidi hawakitekelezi, napo ni kumkosea Mungu. Napenda kukuahidi Mheshimiwa Mufti na BAKWATA kwa ujumla, tutashirikiana na ninyi mahali panapowezekana kukomboa mali za Waislamu zilizoshikiliwa mikono ya wabaya, tuweze kuzikomboa kwa pamoja kwa kuzingatia sheria.
Haiwezekani na wala haikubaliki kamwe kwa watu kutokana na nafasi zao na saa nyingine kwa ujanja ujanja wao wa kutafuta maloya kukaa wamekalia mali za Waislamu. Mali za Wakristo lazima nazo zirudi kwa Wakristo ili amani na utulivu katika nchi hii uweze kudumu. Unakuta Waislamu mmehangaikia kutafuta eneo lenu ambao ni prime area, na saa nyingine labda mngeweza mkajenga msikiti. Mtu anawadanganya danganya, anasema ataenda kujenga kituo cha mafuta. Mafuta, kituo cha mafuta na msikiti ni wapi na wapi? Ni kipi chenye faida? Kituo cha mafuta Mufti, tuko pamoja na ninyi katika hili ili kuhakikisha yale tutakayoyaweza tuwasaidie. Mnaweza mkawatumia mahali patakapowezekana ili mali zilizokaliwa mikononi mwa watu ambao si kwa manufaa ya Waislamu ziweze kurudi. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, wa namna hiyo basi Waislamu maeneo pote Tanzania nao wanisaidie, na hasa viongozi wasiingie kwenye mikataba ambayo inavunja kanuni na maadili ya dini ya Kiislamu. Mheshimiwa viongozi, hivi sasa ni takriban miezi 7 imepita tangu serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani. Katika kipindi hicho yapo baadhi ya mambo ambayo tayari tumeanza kutekeleza, ikiwemo utoaji wa elimu 5 kuingia madarakani. Katika kipindi hicho yapo baadhi ya mambo ambayo tayari tumeanza kutekeleza, ikiwemo utoaji wa elimu bure, kurudisha nidhamu ya watumishi wa umma, kudhibiti matumizi mabaya ndani ya serikali, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kadhalika. Pamoja na hatua hizo, ni dhahiri kuwa bado tuna safari ndefu katika kutimiza yale tuliyoyakusudia na tuliyowaahidi wa Tanzania. Naomba niwahakikishie kwamba dhamira ya kuwatumikia kwa nguvu zetu zote na kwa kutumia vipaji vyote tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu bado tunavyo. Tuna sababu za msingi na nina imani kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, uwezo pia tunao kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu tunaipeleka kwenye Tanzania mpya. Ninawashukuru viongozi na waumini wa dini zote nchini kwa kutuendelea kutuunga mkono na kuiombea serikali yetu na sisi viongozi wake ili tutimize vyema wajibu wetu. Maombi yenu yanazidi kutupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu na waheshimiwa mashehe wote na waumini wote, ndugu zangu, msichoke kutuombea. Msichoke kutuombea. Tumeamua kufanya kazi na kwa maombi yenu nina uhakika tutafika.
Lengo letu ni kuhakikisha Tanzania hii tunaifikisha mahali pazuri. Lengo letu si kumwonea mtu yoyote. Tanzania hii ni tajiri sana. Kila kitu kipo. Juzi mpaka wamevumbua helium. Wataalamu wanaiita inert gas au noble gas. Tani za kutosha. Kila madini yako hapa. Lakini kwa nini tuko maskini? Kwa nini watu wana shida? Ndio maana tumeamua sisi wenzenu, kwa niaba yenu, turudishe heshima ya nchi hii. Tulete mabadiliko ya kweli. Na katika kufanya haya, wapo watu watakaoguswa, lakini ni wachache sana kuliko wale waliokuwa wanaguswa kwa kuibiwa mali zao. Ni wachache sana kuliko wale waliokuwa wanadhulumiwa na wachache. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu Waislamu na wa madhehebu mengine, tusimame pamoja katika umoja wetu, tuipeleke nchi yetu pazuri. Sambamba na kuendelea kutuombea na kuliombea taifa, tunawaomba pia mzidi kuwahimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo, hususan katika kutekeleza mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ambao utekelezaji wake umeanza mwezi huu. Tusipofanya kazi hatutapata pesa. Na ndiyo maana wale wengi waliokuwa wamezoea kupata hela za bure bure sasa hivi wameanza kusema fedha zimeisha mfukoni. Fedha haiji bila kufanya kazi. Tutafurahi na kwa hakika tupo tayari kupokea ushauri wenu kuhusu masuala mbalimbali kwa lengo la kuipatia nchi yetu maendeleo. Tanzania ni yetu sote, hivyo kila mtu anao wajibu wa kutoa mchango wake. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mashehe mlioko hapa, Mheshimiwa mzee wetu Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu viongozi, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, leo ni siku ya furaha. Umenikaribisha hapa nije nishiriki nanyi katika siku ya furaha. Na nasema kwa dhati nimefurahi sana. Ninaondoka hapa nikiwa nimeyasikia vizuri mafundisho haya, hasa lile kubwa. Usipofunga maana yake dhambi zako hujaziunguza. Na hiyo ni message kubwa kwangu, na nafikiri itakuwa message kubwa pia kwa wenzangu ambao hatukuzoea kufunga funga. Lakini Mheshimiwa Mufti, kabla sijamaliza, kuna yule kijana ambaye ametuswalia dua hapa Qur'an, ana kipaji cha pekee,
Takbir.
sauti yake nzuri, unaguswa hata kama huyaelewi yale maneno. Amejaliwa kipaji na Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Ameniambia kwamba atakuwa na safari ya kwenda Urusi nafikiri. Na mimi basi nitawaambia wasaidizi wangu watawasiliana naye. Nitampa milioni 2 zimsaidie atakapokwenda kule.
Takbir,
Lakini pia kuna wale waimbaji walikuwa naimba pale vizuri vizuri tu sana. Nilikuwa pia naguswa. Na ninaambiwa ni kikundi cha amani. Neno lenyewe amani ndiyo mafundisho ya mitume wote waliofika hapa duniani. Nami katika kutekeleza hiyo amani yao na nyimbo zao nzuri, ukinikubalia kama ndio utaratibu, nije nikukabidhi na mimi kitu kidogo hapa ambacho waongezea kule watakaoenda hija. Basi Mufti, kama utakubali nije nikukabidhi.
takbir.
Nifungulie. Sijui zimu. Basi mpe hizi hapa. Mfunike tumpe na bahasha. Nimetanguliza hizo, lakini nikipata nyingine pia nitatanguliza. Mwisho kabisa, nashukuru tena Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa kunipa heshima hii kubwa. Nawatakia Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla sherehe yenye furaha na faraja tele. Tuisherehekee kwa amani na utulivu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Idi Mubarak. Assalamu alaikum. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Ilikuwa.
Ya kusudia na tuliyowaahidi wa Tanzania. Naomba niwahakikishie kwamba dhamira ya kuwatumikia kwa nguvu zetu zote na kwa kutumia vipaji vyote tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu bado tunavyo. Tuna sababu za msingi na nina imani kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, uwezo pia tunao kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu tunaipeleka kwenye Tanzania mpya. Ninawashukuru viongozi na waumini wa dini zote nchini kwa kutuendelea kutuunga mkono na kuiombea serikali yetu na sisi viongozi wake ili tutimize vyema wajibu wetu. Maombi yenu yanazidi kutupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu na waheshimiwa mashehe wote na waumini wote, ndugu zangu, msichoke kutuombea. Msichoke kutuombea. Tumeamua kufanya kazi na kwa maombi yenu nina uhakika tutafika. Lengo letu ni kuhakikisha Tanzania hii tunaifikisha mahali pazuri. Lengo letu si kumwonea mtu yoyote. Tanzania hii ni tajiri sana. Kila kitu kipo. Juzi mpaka wamevumbua helium. Wataalamu wanaiita inert gas au noble gas.
Tani za kutosha, kila madini yako hapa, lakini kwa nini tuko maskini? Kwa nini watu wana shida? Ndio maana tumeamua sisi wenzenu, kwa niaba yenu, turudishe heshima ya nchi, tulete mabadiliko ya kweli. Na katika kufanya haya, wapo watu watakaoguswa, lakini ni wachache sana kuliko wale waliokuwa wanaguswa kwa kuibiwa mali zao. Ni wachache sana kuliko wale waliokuwa wanadhulumiwa na wachache. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu Waislamu na wa madhehebu mengine, tusimame pamoja katika umoja wetu, tuipeleke nchi yetu pazuri. Sambamba na kuendelea kutuombea na kuliombea taifa, tunawaomba pia mzidi kuwahimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo, hususani katika kutekeleza mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ambao utekelezaji wake umeanza mwezi huu. Tusipofanya kazi hatutapata pesa. Na ndiyo maana wale wengi waliokuwa wamezoea kupata hela za bure bure sasa hivi wameanza kusema fedha zimeisha mfukoni. Fedha haiji bila kufanya kazi. Tutafurahi na kwa hakika tupo tayari kupokea ushauri wenu kuhusu masuala mbalimbali kwa lengo la kuipatia nchi yetu maendeleo. Tanzania ni yetu sote, hivyo kila mtu anao wajibu wa kutoa mchango wake. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mashehe mlioko hapa, Mheshimiwa mzee wetu Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu viongozi, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, leo ni siku ya furaha. Mmenikaribisha hapa nije nishiriki nanyi katika siku ya furaha, na nasema kwa dhati nimefurahi sana. Ninaondoka hapa nikiwa nimeyasikia vizuri mafundisho haya, hasa lile kubwa: usipofunga maana yake dhambi zako hujaziunguza. Na hiyo ni message kubwa kwangu, na nafikiri itakuwa message kubwa pia kwa wenzangu ambao hatukuzoea kufunga funga. Lakini Mheshimiwa Mufti, kabla sijamaliza, Asalamu alaykum, Eid Mubarak. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote na ndugu zangu Waislamu, napenda nianze kwa kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na kutuwezesha kushiriki. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kumshukuru mashehe pamoja na Waislamu kote nchini kwa ushiriki wenu mzuri kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Kutokana na maombi yenu pamoja na sala za Watanzania wa imani zote, Tuliweza kumaliza uchaguzi mkuu wa mwaka jana salama, na hivyo namshukuru sana kwa sala zenu zilizowezesha nchi yetu kumaliza uchaguzi salama. Aidha, nawashukuru kwa kunipigia kura kwa wingi kuwa rais wenu wa awamu ya 5. Asanteni sana. Nimefurahi sana Mheshimiwa Mufti kwa kitendo ulichokionyesha leo hapa kwa kuwakaribisha ndugu Waislamu wa madhehebu mengine mbalimbali kuja kushiriki pamoja. BAKWATA ya leo ni tofauti na BAKWATA niliyokuwa naisikia siku za nyuma. Katika mitume wote walihubiri umoja, walihubiri mmoja katika maisha yao yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na viongozi wote wa BAKWATA, napenda niseme kwa dhati sana kutoka moyoni, nimeguswa sana na mwelekeo huu. Na mimi napenda kukuahidi chini ya uongozi wa serikali yangu nitahakikisha tunawaunga mkono kwa nguvu zangu zote. Ndugu zangu Waislamu, mtakumbuka wakati wa kampeni niliahidi kuwa endapo ningechaguliwa kuwa rais wa Tanzania, ningefanya kazi kwa manufaa ya Watanzania wote bila kujali tofauti zao za dini, kabila, itikadi au rangi. Nilirudia ahadi hiyo wakati nikizindua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, mara kadhaa kwenye mikutano yangu na wananchi nimerudia kauli hiyo. Napenda kurudia tena ahadi hiyo leo, Mheshimiwa Mufti. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Sitambagua mtu kwa misingi ya dini, kabila, rangi yake au itikadi ya chama chake. Na kwa hili ninamwomba Mungu anisaidie sana. Nitafanya kazi kwa faida na manufaa ya Watanzania wote. Hiyo ni ahadi yangu kwenu, ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe na ndugu Waislamu, tupo hapa kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitr. Siku hii ni muhimu sana, sio tu hapa nchini bali duniani kwa ujumla. Ni siku ambayo Waislamu duniani kote wanasherehekea kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingawa mimi si mwanazuoni, lakini nafahamu kuwa funga ya Ramadhani ni moja ya nguzo tano za Uislamu. Katika kipindi cha mfungo, Waislamu hujinyima mambo mbalimbali, ikiwemo kuacha kula na kunywa mchana kutwa. Vile vile, ndugu zangu Waislamu, huwa mnafanya ibada na kujitahidi kutenda mambo mema na kujizuia na vitendo viovu. Aidha, katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu hufanya tafakari ya kiroho na kumrudia Mwenyezi Mungu Muumba na kuomba msamaha kwa mapungufu mbalimbali ya kiimani. Kwa ujumla, kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho Waislamu hujinyima na kujitoa kutenda matendo mema ya kumpendeza Mungu. Kwa kuzingatia maudhui hayo, mtakubaliana nami kuwa kushiriki katika ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio swala rahisi, ni jambo gumu. Yoyote aliyeshiriki katika ibada hii anastahili pongezi kubwa. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, napenda kuwapongeza Waislamu wote walioshiriki na kumaliza salama ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nina imani kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amezikubali funga zetu, funga zenu, kwa sababu mimi sikufunga, mzee wangu nataka niseme. Na katika mahubiri yaliyokuwa yanatolewa hapo na mzee wangu kwamba sikushiriki katika kuchoma dhambi zangu, siku nyingine na mimi nitajitahidi nifunge angalau hata nikishindwa kumaliza siku 30, angalau siku chache nipunguze kuzichoma dhambi zangu. Ndugu zangu, nina imani kubwa kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amezikubali funga zenu na kusamehe madhambi. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa uhai ili tuweze kushiriki tena mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao. Amin. Lakini wakati nikiwapongeza kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu, napenda pia kuungana na mashehe walionitangulia kuzungumza kuwasihi ndugu zangu Waislamu kwamba uchamungu ulioonyesha katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani muendeleze. Usiishie jana baada ya kuandama kwa mwezi. Endeleeni kutenda matendo mema yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Jiepusheni kutenda matendo mabaya yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Endeleeni kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, naamini baraka na neema za Mwenyezi Mungu tulizozipata kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani zitaendelea kudumu nasi daima. Zaidi ya hapo ni kwamba endapo mtaendeleza matendo mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Watanzania wa imani nyingine nao wakitenda matendo yaliyo mema, tutaweza kwa pamoja kupunguza, kama si kuondoa kabisa, baadhi ya changamoto zinazoikabili nchi yetu hivi sasa, ikiwemo wizi, ubinafsi, rushwa, ufisadi, ujambazi na kadhalika. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, sikukuu kama hizi licha ya kutuwezesha kufurahi na kusherehekea, zinatupa pia fursa ya kujikumbusha mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali na ustawi wa taifa letu. Sisi Watanzania tunayo mambo mengi ambayo kwa kutumia sherehe kama hizi tunaweza kutafakari na kujikumbusha. Moja ya mambo hayo ni swala la amani katika nchi yetu. Nina imani kubwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo ndugu zetu Waislamu mlishiriki kikamilifu katika kufunga na kumwomba Mola wetu, mkiliombea taifa hili liepukwe na mambo ya ovyo, mkisisitiza amani ya Watanzania wote. Na leo umeionyesha amani kwa vitendo kwa kualika ndugu Waislamu wote na wa madhehebu mbalimbali. Nina imani kubwa, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, tutafika. Lakini nimekuwa nikifarijika pia na ile amani mlioionyesha na umoja ambao mmekuwa mkiuonyesha na madhehebu mengine yakiwepo ya Kikristo. Huu ndio uwe mwelekeo wa kuitunza amani yetu ya Tanzania. Sisi ndugu zangu ni Watanzania, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tukiharibu amani yetu hatutafika. Wakina mzee Mkali hapa, pamoja na kwamba wanaitwa wakali, lakini waliitunza amani mpaka wamefikia umri huu. Kwa hiyo tuitunze amani yetu kwa faida ya Watanzania wote. Mimi napenda kuahidi ndugu zangu Watanzania wote kuwa serikali inayoiongoza itahakikisha swala la amani inalisimamia kwa nguvu zote. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe na ndugu Waislamu, jukumu la dini haliishii tu kwenye kuwasaidia waumini kiroho, bali kushirikiana na serikali katika kujenga mshikamano na kuwaletea wananchi maendeleo. Nafurahi hapa nchini taasisi za dini zimekuwa zikitekeleza majukumu haya yote vizuri. Hivi punde tumetoka kusikia risala kutoka kwa Katibu Mkuu wa BAKWATA Sheikh Selman Saidi Lolila. Ni risala iliyosheheni mambo mengi. Imeeleza mipango mingi, mikakati mingi na mambo mengi mazuri yanayotarajiwa kufanywa na BAKWATA na wa ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini pia baadhi ya mipango hiyo ni pamoja na azma ya Mufti Sheikh Zuberi kutaka kuwaunganisha Waislamu nchini. Hili ni jambo jema sana kama nilivyosema, ambalo naamini kila mwenye nia njema na Uislamu hana budi kuunga mkono. Mufti hapa alikuwa ananinong'oneza kwamba kiongozi mkuu wa Bohra anatarajiwa kuja Tanzania, na mimi nimesema nitakutana naye. Hii inaonyesha upendo ulionao. Na mimi nakwambia Mufti, Mungu atakujalia kwa yote. Na nilianza kukuona wewe ni tofauti sana, na hili nataka niliseme kwa dhati kwa sababu sitaki kulificha. Ilikuwa siku moja tunashiriki mazishi kule Msoga kwa marehemu dada yake na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4. Nilishangaa, na kweli nilishangaa kumuona Mufti mkuu wa Tanzania ameingia kaburini na kushiriki kumhifadhi yule marehemu. Mara nyingi sisi viongozi huwa ni watazamaji tu, wanashiriki wengine. We ulishiriki mwenyewe. Mungu atakujalia Mufti, na Mungu atakusimamia katika maisha yako. Nina uhakika ulionyesha mfano wa pekee, si kwa Waislamu tu, hata kwa madhehebu mengine, kwa jinsi unavyojua kujishusha kwa ajili ya kuwatumikia wanyonge. Na nina uhakika watani zako nao walishangaa. Ndugu zangu Waislamu, katika risala pia ya BAKWATA wamejipanga na kujikita katika shughuli mbalimbali za kijamii, hususan kwenye sekta ya elimu. Hili ni jambo zuri sana, na ningependa kutumia fursa hii kukupongeza Sheikh Mkuu na Mufti Sheikh Zuberi pamoja na uongozi wa BAKWATA kwa mipango na mikakati mizuri. Nafahamu hii itakuwa si mara ya kwanza kwa BAKWATA kujishughulisha kwenye shughuli za kijamii, Mnayo miradi ya kijamii mnayoisimamia ikiwemo kwenye sekta ya afya, elimu, maji na kadhalika. Watanzania wengi wamenufaika na huduma za kijamii zinazotolewa na taasisi na mashirika ya dini na madhehebu mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu na tutawaomba mzidi kuendelea kuwahudumia Watanzania, hasa Watanzania wenye maisha ya chini. Kwa upande wetu sisi serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwenu na ikibidi tutatoa misaada ili malengo yenu yaweze kutimia. Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, katika kushughulikia masuala ya watu mnaoongoza, ninakumbuka wakati nilipokuwa waziri wa ardhi kabla hujawa mufti, pamoja na viongozi wa BAKWATA na viongozi wengine, mlifika ofisini kwangu ninafahamu kuwa wenye mali kuwatumia viongozi wa BAKWATA au wa dini mbalimbali katika kuwahubiri potea kabisa. Ndugu zangu Waislamu wote na wa madhehebu mengine, kwa sababu wahusika ambao huwa wanaingia kwenye mikataba haya ni miongoni mwetu, na saa nyingine tunaingia mikataba ya kitapeli ili hizi mali zisije zikawa chanzo cha migogoro na kuvunjika kwa amani katika nchi yetu. Tunapenda wawekezaji, lakini wawekezaji nao kwenye mali za madhehebu halafu wanachoahidi hawakitekelezi, napo ni kumkosea Mungu. Napenda kukuahidi Mheshimiwa Mufti na BAKWATA kwa ujumla, tutashirikiana na ninyi mahali panapowezekana kukomboa mali za Waislamu zilizoshikiliwa mikono ya wabaya, tuweze kuzikomboa kwa pamoja kwa kuzingatia sheria. Haiwezekani na wala haikubaliki kamwe kwa watu kutokana na nafasi zao na saa nyingine kwa ujanja ujanja wao wa kutafuta maloya kukaa wamekalia mali za Waislamu. Mali za Wakristo lazima nazo zirudi kwa Wakristo ili amani na utulivu katika nchi hii uweze kudumu. Unakuta Waislamu mmehangaikia kutafuta eneo lenu ambao ni prime area, na saa nyingine labda mngeweza mkajenga msikiti, mtu anawadanganya danganya, Anasema ataenda kujenga kituo cha mafuta. Kituo cha mafuta na msikiti ni wapi na wapi? Ni kipi chenye faida? Kituo cha mafuta Mufti, tuko pamoja na ninyi katika hili ili kuhakikisha yale tutakayoyaweza tuwasaidie. Mnaweza mkawatumia mahali patakapowezekana ili mali zilizokaliwa mikononi mwa watu ambao si kwa manufaa ya Waislamu ziweze kurudi. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, wa namna hiyo basi Waislamu maeneo pote Tanzania nao wanisaidie, na hasa viongozi wasiingie kwenye mikataba ambayo inavunja kanuni na maadili ya dini ya Kiislamu. Mheshimiwa viongozi, hivi sasa ni takriban miezi 7 imepita tangu serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani. Katika kipindi hicho yapo baadhi ya mambo ambayo tayari tumeanza kutekeleza, ikiwemo utoaji wa elimu 5 kuingia madarakani. Katika kipindi hicho yapo baadhi ya mambo ambayo tayari tumeanza kutekeleza, ikiwemo utoaji wa elimu bure, kurudisha nidhamu ya watumishi wa umma, kudhibiti matumizi mabaya ndani ya serikali, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kadhalika. Pamoja na hatua hizo, ni dhahiri kuwa bado tuna safari ndefu katika kutimiza yale tuliyo.